Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita sana kwa habari zinazohusu machafuko ya mashariki mwa nchi. Tunakuletea vile habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Julai 23 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mambo yatakayoshuhudiwa au dalili zinazoonekana huko mkoani Kivu ya Kusini, haswa kwenye maeneo ya kutoka Kamanyola kwenda Uvira, kuna dalili mbaya zinazojitokeza. Dalili hizo ni kwamba serikali ya mkoa wa Kivu ya Kusini kupitia gavana wa mkoa huo amesema kuna malori yatakayotoka mji wa Bukavu, mji ambao unamilikiwa na M23, na malori hayo yanabeba, yanachukua misaada ya kiutu, yaani misaada inayohitajika kwa watu wanaoathirika mkiwemo wakimbizi wa ndani na kadhalika. Tayari kauli hiyo au hatua hiyo imegonga vichwa vya habari pamoja na kuvuisha mate. Hivi mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba mchango wako kwenye matangazo yetu haya. Habari yetu ya leo ni habari ambayo inakuelekea wewe kutoa mchango wako ili ulete maoni yako kuhusiana na habari hizi. Je, inawezekana? Je, ni halali? Je, ni kawaida malori yatoke sehemu zinazomilikiwa na M23 kwa kile wanachokiita kupeleka misaada maeneo ambayo inamilikiwa na serikali pamoja na wazalendo? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, tafadhali huo ni muda wako. Usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, kwa mara nyingine tena nasema karibuni mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Habari tulizo nazo na ambazo kwa sasa zimegonga vichwa vya watu, vimevuisha mate, ni kutokana na tangazo lililotolewa na gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi, akisema kuna malori yanayochukua misaada ya kiutu, yaani kuwasaidia watu wanaoathirika katika maeneo ambayo yangali bado yanashikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani sehemu ambazo kuna jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo. Gari hizo au malori hayo hayana njia nyingine ambayo yanaweza kupita kando na njia mbili. Njia mbili hizo, kwa wale ambao labda hawafahamu mkoa wa Kivu Kusini, hasa tukichukulia mji wa Bukavu kuelekea mji wa Uvira, kuna njia mbili muhimu ambazo hutumiwa ili gari itoke Bukavu iwasili Uvira au ifike Uvira. Njia moja ni njia ya barabara kuu itokayo Kamanyola kuvuka Katogota, Luvungi na kuendelea hadi Uvira. Ufikapo Uvira ni hapo utakuta ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika, hapo kuna bandari ambazo kwa sababu sio bandari moja, kuna karibia bandari tatu au nne. Hapo watu husafiri hadi mjini Kalemie huko mkoani Tanganyika. Kando na hapo, watu husafiri hadi mjini Kigoma nchini Tanzania. Na kwa wale ambao labda hawafahamu ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika linatenganisha au linachangiwa, labda hili ndio neno ninalostahili kulisema. Ziwa Tanganyika linachangiwa na nchi nne: nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wake wa magharibi, upande wa mashariki kuna nchi ya Burundi na Tanzania. Upande wa kusini kuna nchi ya Zambia na upande wake wa kaskazini ni Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kama nilivyotangulia kusema, kuna habari ambazo tayari zimevuisha mate na kugonga vichwa vya habari, kama vile kumbukumbu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini unaitwa Bukavu, na ni Bukavu ndiyo maskani ya mkoa huo, lakini kwa sasa mji huo umo mikononi mwa M23 AFC RDF, jeshi la Rwanda, na ni tangu mapema mwaka huu. Alikuweko gavana Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi pamoja na makamu wake ambaye ni Jean-Jacques Elakano. Wote hao mara M23 RDF jeshi la Rwanda kama AFC walipokuwa wakisonga mbele kutoka mji wa Goma, Sake, Kalehe, Kavumu, waliondoka katika mji huo wakakimbilia mji wa Uvira. Hadi vile gavana wa mkoa akaondoka hadi sehemu alikokwenda, wengi wakasema alienda mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliyesaidia, aliyebaki katika maeneo ya mji wa Uvira na sehemu zingine, yaani tuseme aliyebaki katika maeneo hayo ya mkoa wa Kivu ya Kusini alikuwa ni naibu gavana Jean-Jacques Elakano. Hata hivyo, Bwana Jean-Jacques Elakano akaanza jitihada za kuhimiza wazalendo ambao ni wananchi waliochukua silaha kwa ajili ya kujihami, haswa kujikinga dhidi ya uvamizi wa nchi za kigeni, haswa nchi ya Rwanda. Harakati alizozifanya naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Elakano akawashawishi wazalendo, haswa akiingia katika maeneo ya tarafa la Fizi kumkuta kamanda ambaye ni wazalendo anayebobea na ambaye ameishi misituni kwa zaidi ya mwongo mmoja akipinga kwa uji na uvimba kuchapa kazi na wavamizi au kuvumilia kuona wavamizi kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuitawala. Yeye akabaki misituni, naye si mwingine ni Bwana William Amuri Yakutumba. Bwana William Amuri Yakutumba akiwa mwenye kushawishika, akiwa ambaye malengo yake, shabaha yake, chanzo chake yeye kukubali kuishi misituni kwa muda wote huo ilikuwa ni kupiganisha uvamizi wa nchi za kigeni, haswa nchi ya Rwanda. Alikubali mwito wa naibu gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, naye akahimiza makundi anayotumika nayo, makundi yake, makundi ambayo yako chini ya uongozi wake, pamoja na wengine wote wakakubali kwenda kujenga ukuta ili kufunga njia kwa M23 AFC RDF, jeshi la Rwanda, kuendelea na kusonga kwao mbele, jambo lililopangwa na pia likafanyika. Hao walikwenda kuweka ukuta wao eneo la Luvungi, ni kwenye maeneo sehemu za bonde la Ruzizi. Cha ajabu, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini kaja na kauli ya kusema leo kuna misaada itakayotolewa kutoka mji wa Bukavu ambao unatakiwa uwasili sehemu zinazomilikiwa na serikali au wazalendo. Swala hilo tayari limegonga vichwa vya habari pamoja na kuvuisha mate, watu wakijipa maswala eti misaada itakayotoka Bukavu ilitoka wapi, kwa njia gani? Kinachofahamika ni kwamba uwanja wa ndege wa Kavumu hadi sasa haujafunguliwa, haujaanza kufanya kazi.
Misaada iliyofika Bukavu na ambayo itateremushwa Kamanyola hadi Uvira ilitoka sehemu gani na kwa njia gani? Wanane walituma msaada huo wakati hakuna uhusiano wa Bukavu na Kinshasa, Bukavu ikiwa ni eneo linalomilikiwa kwa sasa na M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC, lakini sehemu za Uvira, Fizi na kando kando kungali bado kunamilikiwa au kungali bado ni chini ya udhibiti wa serikali na wazalendo. Tayari hilo limeweza kuleta wasiwasi unaopelekea watu wengi, raia wengi, wadadisi wa mambo wahisi kwamba huenda labda yamkini pengine gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini akawa na mambo ya giza yasiyofahamika. Nasema na kurudilia, huenda, yani watu wanaanza kufikiria kama vile binadamu kwamba huenda kukawe mkono wa giza, labda kukawe mkono wa giza. Na ndiyo maana hivi leo watazamaji pia msikilizaji, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, fahamu kwamba maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini, gavana wa mkoa huo Bwana Jean-Jacques Purusi ametangaza mwenyewe kwamba kuna ujumbe anaupata na vitisho anavyovipata kwamba atauawa. Kisa na mkasa ni kauli au habari hizo kutoka kwake kwamba kuna gari zitakazotoka na misaada kuteremkia Uvira kutoka Bukavu. Kwa hiyo inatakiwa watu wanaofunga barabara haswa kufungia M23 RDF AFC njia wawaachie mwanya malori hayo au magari hayo yapite ili yapeleke misaada. Waliongeza kusema ikiwa magari hayo yatapita yatakuwa yakipekuliwa, yaani lazima wapekue gari zenyewe kuona nini kilimo ndani, nini kimo ndani. Lakini wasiwasi ni kwamba kutokana na historia za kivita, watu wengi wahisi kwamba huenda magari hayo badala ya kuwa misaada ya kiutu yakawa labda misaada ya vifaa vya kivita, wanafikiri hivyo, au badala ya wanaoongoza magari hayo wakawa watu wa huduma wa misaada ya aina hiyo ya kiutu, huenda wakawe ni adui. Na ni hiyo chanzo cha hali ya wasiwasi na vitisho vinavyoendelea kushuhudiwa sasa katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, huku ukisikia uvumi pamoja na fununu zinazosema kwamba huenda gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini anatishiwa kifo. Kisa na mkasa au chanzo cha vitisho hivyo ni hiyo habari ya gari kutoka Bukavu, eneo linalomilikiwa na M23 RDF kama vile AFC, kwenda maeneo ambayo yanamilikiwa na serikali ya Kongo kupitia askari wake FARDC na wazalendo ambao wameweka ukuta na kuzuia wavamizi hao wasisonge mbele. Kama vile mtakavyofahamu mtazamaji pia msikilizaji, mji wa Uvira ili misaada ifike hapo, njia ni mbili, kutoka Burundi au kutoka njia ya Kamanyola. Na ikiwa msaada utatoka Bukavu au utapita Kamanyola, Luvungi na kuendelea kutokolea Kavimvira, au ujetoka Bukavu unapita Rwanda, Rwanda unatokelea Burundi, Burundi unatokelea pale Kavimvira. Lakini mipaka ya Rwanda na Burundi imefungwa, na ni hapo watu wengi hujipa maswali ikiwa itawezekanaje misaada itoke sehemu ambako kuna milikiwa na adui hadi maeneo ambako kunawekwa ukuta ili adui huyo asiwasili hapo. Na ikiwa leo gavana huyo mkoa wa Kivu Kusini anatuhumiwa, hizo ndizo sababu. Je, ndani mna giza au anayoongea ni ya kweli? Misaada itakayokuja ni ya kiutu? Ehe, imetoka wapi? Je, Bukavu wa nani walileta? Je, ni Bukavu ilikusanya? Bukavu yuko chini ya nani? Maswali ni mengi, ni kama vile kitendawili kinachokosa mteguzi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, Ni hayo ambayo tumekuandalia kwa leo. Bila shaka habari za leo ni zako wewe, zinakuhusu wewe, si kusikiliza peke yake, lakini ni kwako kutoa mchango. Mchango wako ni upi? Tafadhali wewe ambaye bado hujasubscribe, kwa kuwa wengi kweli mnatusikiliza lakini unakosa kusubscribe, huo ni muda wako kusubscribe kwako, kujiabone kwako itakupelekea wewe kesho kupata habari miongoni mwa watu wa kwanza kutupata. Vile vile utatupatia sisi nguvu. Usikose vile kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, hasa comment yako kuhusu habari hizi ambazo zinakuhusu wewe kuchangia. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kuwasambazia wengine watu wanaopatikana kwenye simu yako. Utakuwa ni msaada mkubwa wako kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi wacha niondoke nikikutakia wewe shukrani
zangu za dhati,
kwa sababu bila wewe sisi hatupo. Hasa nikikushukuru wewe kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi tutakapokutana tena hewani, na kutakia kila laheri.